Umetoka kuisikiliza kazi ya Aslay, moja kati ya kazi ambayo inatamba sasa hivi, inatamba.
Ndio. Lakini pia ukahoji na kutamba kwake.
Nikahoji na kutamba kwake. Karibu Gea kwenye heka heka ya leo, make jana kwa sababu muda ulikuwa mdogo tukaikosa, leo tusije tukaikosa vile vile.
Hatari sana.
Kwa kweli mimi naona tuende moja kwa moja kwenye heka heka.
Japo tuambie uko Songea sehemu gani?
Toba.
Wacha wewe hujui.
Amepasahau. Mama Shibai huyu. Labda umuulize kala nini asubuhi.
Kama hujui wewe sema soko kuu tu.
Hi?
Sasa bwana, si anaitwaje?
Tutakuelewa.
Maana mara nyingi nilichogundua mimi soko kuu liko kila sehemu. Wewe sema tu niko soko kuu na hakika Songea hapo lipo soko kuu.
Kila mahala kuna soko lake.
Kwa mama Shibai hapo ulipo kama surprise upajui.
Labda Mashibayo, labda hotelini jamani.
Husna.
Eh?
Jana ndo nilikuwa soko kuu.
Leo uko wapi?
Umeona soko kuu kila sehemu lipo, nimegundua.
Leo huko ulipofikia?
Sijui leo sijui nilikuwa. Ngoja nitauliza afu nitakwambia.
Mama Shibai mtu mzima mwenzangu au umejiiba?
Ah.
Maana unknown location.
Kwa hiyo upo sehemu isiyojulikana hizi.
Eti jamani.
Mama Shibai
Ni wabaya.
Niache bwana.
wanayatafuta hayo. Wanataka wayamshe aliyolala.
Yaani
Haya.
Wanakugombanisha hao.
sana wananigombanisha isee.
Mama Shibai, hebu tuende moja kwa moja mama, mwenyewe nina hamu kweli ya kusikiza ile heka.
Na mzee sasa anasikiza redio.
Unaona kusikiza heka heka.
Bwana.
Heka bwana, ndio hivyo. Kuna yani tuseme huyo dada alivyoolewa yeye hapo kwenye hiyo nyumba alikuta kuna mtoto ambaye aliambiwa ni mtoto wa mume wake wa kiume.
Huyu dada wa wapi? Unajua Gea leo kuna wasikilizaji wapi eh? Labda wajaribu kidogo kurudi nyuma kuwakumbusha nini hasa, alafu ni wa kidogo tu ili wapate picha.
Ndio tunaanza.
Haya.
Yaani kuna dada ambaye aliolewa, alivyokuwa ameolewa kwenye hiyo familia akakuta kuna mtoto wa kiume, akaambiwa kwamba ni mtoto wa mume wake.
Ndio. Sawa.
Umeelewa?
Vizuri.
Kwa hiyo huyo mtoto alikuwa analelewa na bibi yake, yani na mama mkwe, mkwewe, yani alikuwa yuko na huyo mjukuu wake.
Ndio.
Na inasemekana kamlea tangu akiwa na umri wa miaka 3. Bibi aliletewa huyo mtoto na mama yake mzazi, akamwambia kwamba ni mtoto wa mwanao. Lakini kipindi hicho baba wa huyo mtoto alikuwa yuko nje ya nchi.
Okay.
Umenisoma?
Vizuri.
Kwa hiyo yule mtoto akawa yuko pale analelewa na bibi, na yule naye alivyoolewa akamkuta pale yule mtoto, lakini baba alikuwa anakataa, yani alikuwa anatoa kama sio mtoto wake. Lakini unajua mabibi tena kina mama hawakataagi mtoto.
Ah.
Kwa hiyo bibi akasema huyo ni mjukuu wake.
Ndio.
Bibi unajua anaweza kumfananisha mtoto tena vidole, mwangalie vidole vyake hivi kama vya babake fulani hivi. Sema kusema mtoto sio wa kwetu kweli, yani mabibi huwa wanapendaga wajukuu. Kwa hiyo akawa ameachia yule mtoto yuko pale. Sasa inasemekana mama wa huyo mtoto alikuwa ana vishindo kwa mke mwenzie, yani kwa mke wa huyo bwana.
Ah.
Kwamba yeye mtoto wangu yupo hapo, atapata urithi babu, mwanangu ndo wa kwanza, mwanangu sijui ndo nini. Lakini kwamba alikuwa anafanya vishindo, akifanya shughuli, babu mwanangu yuko kwa babake, yuko kwao, sijui nini. Yule aliolewa naye amezaa, yupo na watoto wake, lakini hivyo maneno, yani vishindo vya yule mtu vikawa vinamuudhi. Sasa bwana yule ambaye ndio mume ambaye alikuwa hayupo nchini, alikuwa yupo nje ya nchi, ndo akawa amerudi. Mmenisoma vizuri?
Mhm.
Kuja kumkagua vizuri mtoto, maana unajua mtoto akiwa mdogo naye haeleweki, wanasema sura inakuwa inatafuta.
Ina maana tangu amekuwa mdogo analelewa na bibi yake, baba mtu alikuwa hajapata nafasi ya kumkagua.
Alikuwa mkagui kwa kipimo. Unajua watoto wadogo wakiwa wadogo wanafanana, lakini hata nisimalize utamu wote. Tumsikilize kwanza hapo mama ambaye huyo dada ambaye ndo alikuwa amefanya shughuli, japo ilikuwa ni birthday ya mtoto wake hiyo siku, lakini hiyo birthday iliandaliwa, ikafungiwa na sare, ikaalikwa na marafiki, kulikuwa na matunzano, lakini na burudani zilikuwepo hapo. Kulikuwa na matarumbeta, kulikuwa na rusha roho, kulikuwa na kibao kata, kulikuwa na kigoma cha Uruguay, kulikuwa na burudani zote zilikuwa hapo. Lakini mimi alinitaarifu akaniambia na sare yako nakuwekea wewe mwenye shughuli. Akaniambia nafanya birthday ya mwanangu, lakini pia nasherehekea kwamba mtoto yule ambaye nilikuwa naambiwa mume wangu kumbe sio wa mume wangu. Kwa hiyo raha nilokuwa nayo birthday ya mwanangu naunganisha na hii shughuli. Kwa hiyo msikilize hapo kwanza mama akiwa anaelezea.
Tunashangilia na ushindi. Maana ni mume wangu alipewa mtoto feki. Sasa wewe dada, sasa mtoto kampeleka kwa dereva bajaji. Na kampeleka kwa dereva bajaji, hakutuambia kitu, sisi habari tushazipata mpaka dereva bajaji mwenyewe kapata kashatuambia, na kama kutaka hakika zaidi mpaka namba ya dereva bajaji tunayo. Tuna kamplati kwa babake dereva bajaji. Full story, mume wangu alikuwa anatembea nayo msichana, lakini alipokuwa anatembea nayo msichana alikuwa anatembea na wanaume wengi. Sasa katika wanaume wote akapeleka kwa mababa karibu wanne. Kote akakimbizwa. Baba mwisho kumleta kwa mume wangu mimi. Sasa si unajua mtoto akipelekwa kwa bibi, amepelekwa kwa mama wangu. Mama wangu hawezi kukataa mtoto. Si unajua wajukuu. Mume wangu kasafiri kaenda zake Marekani huku nyuma.
Watu wakaambia sio mtoto wa Adamu, sio nani, mwenyewe akasema mtoto huyo wa Adamu sio nani, kwa sababu alipelekwa kwa mababa wanne kote kafukuzwa. Mmoja hapo ndio huyo baba dereva bajaji pia ambaye kamfukuza. Wakamleta kwa bibi yake Naji. Bibi yake Naji akakataa kwa sababu yeye anapenda wajukuu, akamchukua akasema mtoto wa mwanangu, mama mkwe wangu. Akamchukua akasema huyu ni mtoto wa mwanangu tu. Atakuwa mtoto mpaka mwanangu akirudi ndo tutajua. Mume wangu avarudi huku. Picha inaanza tu, rafiki mtoto sio wako. Sio wako kabisa, umekubambikia mtoto babake dereva bajaji wa Salimbo. Kila mtu anamjua na wamefanana balaa. Sasa yule dada kumbe akanachukua hela huku na huku.
Ehe.
Sasa unajua mume alivyorudi naye kutoka Marekani huko juzi, sasa mume naye kaambiwa maneno mengi na majirani na ndugu na marafiki kwamba bwana yule mtoto sio wako, mtoto na baba yake.
Eh. Mm.
Na inavyosemekana eti mama yake mtoto pia alikuwa anachukua hela kwa huyo baba mwingine dereva bajaji. Na ndio maana mwisho wa siku watu wengine wakasemaje, au labda mchezo ameufanya baba na mama walelewe mtoto, yani dereva bajaji na mama mzazi, kwamba kama wamekubaliana acha wamlelewe wamsomeshe. Maneno lakini hayo ya wananzengo.
Juzi kati mume wangu alipomfukuza mtoto kule kwao ndo akampeka moja kwa moja kwa babake dereva bajaji.
Ila
Na babake dereva bajaji mwenyewe mimi mshikaji wangu mpaka akasema kuku wangu manati ya nini, kamchukua mtoto na kanae mblati. Sasa kama yeye tusingize sisi mtoto, mbona atangazi kama mtoto kampeka kwa dereva bajaji na kila mtu anajua? Walikuwa wanaweka matarumbeta, matashtiti, manini, mamiziki, nini, mambo kibao, marusha oh si nani na mwanangu hapa atapata kodi, si nani. Nikamwambia mwanangu hapa apate hata msumari kwa sababu hata msumari halisi kwa sababu sio mtoto wa mume wangu. Alikaa toka yuko nasari mama mkwangu kamsomesha mpaka darasa la 5 na ukweni. Watu wakanajua yule mtoto wetu. Mpaka mimi mwenyewe nikawa namnunulia nguo, najua mtoto wa mume wangu. Tulipopata habari kumbe yule dada ni muongo, kasingizia watoto mababa karibu watano. Akampeleka huko. Huyo wa mwisho dereva bajaji akamfuata mume wangu akamwambia, wewe mtoto wangu mimi usihangaike. 90% ya mtoto wangu mimi. Mume wangu akamwambia twende DNA, amekataa kwenda DNA. Ah, mimi alikunitesa hii shughuli ya mwanangu, lakini tukakumbuka na haya. Mimi alikunitesa kwa sababu niwapoteza na mume wangu akaniambia usio na wasiwasi. Yule mtoto sio wangu. Leo nimefanya birthday party pamoja na ushindi wa kijuso kama mtoto kampeleka kwa babake dereva bajaji, atangaze kwa watu kwamba mtoto kampeleka kwa babake dereva bajaji.
Mabigi
Mm.
Ah, kweli mabigi.
wa Makonda kusema kubakia kuhemwa.
Aha.
Kuna shoga alikuwa kwenye shughuli ambaye naye anaelezea jinsi anavyofahamu kwamba huyo mtoto sio wa mume wa shemeji yake.
Shoga naye anajua mtoto wa nani?
Alikuwepo.
Anajua babu wewe.
Hi.
Mjini huko.
Mjini humo.
Mimi huyu ni rafiki yangu alishawahi kuniambia hilo swala hilo kwamba kuna mtoto ambaye analelewa kwa wakwe zake, lakini mume wake anasema sio mtoto wake.
Wewe gea wewe.
Kwa hiyo ni kitu cha kushangaza kakaangu, toka mtoto toka miaka 3 amelelewa mpaka afika darasa la 7 ndio anakuja kutambulika kwamba mtoto sasa. Kwa sababu mimi naona hapo kitu kilichotokea ni kwamba huyu mama alikuwa analelewa mtoto kwa baba wawili, kwa sababu huwezi kutokea tu ikatokea tu papo kwamba akamchukua mtoto kule umri huu akampeleka kwa yule baba, yule baba akamkubali mwanae. Kwa maana hiyo inawezekana labda ikawa ni mchezo wa yule mama na yule baba, mtoto baba rasmi, ama labda tu ni maisha, kwa sababu naye baba yule, ina maana kwa nini siku zote alikuwa, ina maana alikuwa ajui mtoto wake anaishi wapi, yani yule baba halali yule.
Kwa mwanamke alikuwa anafanya mchezo.
Mimi naona kwa sababu gani, naomba kama kweli damu yake na alikuwa anajua damu yake toka mtoto miaka 3 analelewa sehemu nyingine, ina maana alikuwa ameambiwa labda analelewa kwa shangazi yake binti au kwa nani.
Mpaka sasa.
Kwa maana hiyo huyu kaka baba halali alikuwa wapi muda wote na ilikuwaje kwaje mpaka sasa hivi hajamdai mtoto sasa hivi? Kwa maana hiyo alikuwa labda naona alelewe tu ama labda alikuwa hajui, sidhani kama alikuwa hajui. Ameniambia rafiki yangu kwamba mtoto yule amekuja kuchukuliwa na baba yake ambaye ni mzazi.
Yeah. Sawa.
Hayo maoni ya shosti ambaye alikuwa kwenye shughuli.
Hayo maoni ya Shosti naye anajua.
Lakini anajua kama yule alikuwa hivyo.
Umenichekesha ulivyosema eti mjini humo. Kwamba tumeshangaa naye shoga anayajuaje hayo ukasema mjini humo.
Mjini humo watu wanajua mambo.
Ehe, mambo hayo usisahau kusema ni Dar es Salaam hapa hapa.
Mpaka mambo Dar es Salaam hayo, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Sasa kuna burudani zilikuwepo.
Eh.
Unajua shughuli ilikuwa na MC huyo.
Ah, wewe.
Ndio.
Pilau au nani?
Shughuli
MC Pilau.
Ngoja tutazisikia burudani.
Burudani utazisikia. Endelea kumsikiliza Shosti, anasema mama mkwe sasa ndo ambaye alikuwa yuko na mtoto mjukuu alikuwa anamtaka. Lakini pia vile vile baba naye alizungumza, na kikubwa tulikuwa tunataka kujua alikuwa anamfahamu vipi huyo mtoto, kwa sababu mtoto ndio alikuwa anaishi nyumbani kwao, anaishi na mama yake mzazi.
Kwa kipindi kirefu. Msikilize baba.
Mimi sijafanya maamuzi ya kumpeleka, yani sina taarifa yoyote. Sijui kama alikuwa analazimisha yule mwanamke alikuwa analazimisha, sielewi. Anakuta kwa bi mkubwa. Alafu bi mkubwa akawa kama analazimisha fulani mkubali mtoto hivi na hivi mwanao nini. Nikamwambia sasa mwisho wa siku bado kidogo niko ofishana hadi na familia yangu. Anamhudumia mtoto. Kila kitu, kamwanzisha shule nini na kila kitu. Sasa kuna mtu mmoja niko na mpemba pemba sana nipo katika familia yetu, family friend. Akaniambiaje? Yule mtoto yule siku ukienda nyumbani pale, wewe angalia katika mashelfu shelfu wanaweka sijui madokumenti pale. Utakuta birth certificate. Birth certificate hiyo ndio itakupa mwongozo kila kitu. Kweli kuna siku yani zimepita muda mrefu nikaenda kule ale mlio kwa bi mkubwa yupo sio alikuwepo sio alikuwepo mimi nika search pale nikakuta cheti cha kuzaliwa cha yule mtoto. Anaitwa Fadhili Isa. Mimi tu damu. Tofautiana kila kitu. Niligundua sana nilipokipata kile cheti kile. Nilipoangalia kule nilipopata ile certificate, ile certificate. Unajua mtu alinishauri nini? Akaambia wale matapeli. Hapa cha muhimu hii toa kopi zote afu tubandike mtaa mzima. Wajulikana kama wale matapeli. Sasa mimi nikapotezea kwa so sijafanya hivyo au nini. Kule mimi wakati anaishi kule nyumbani, mimi anaishi kule bila ridhaa yangu mimi.
Ah.
Umemsikia baba eh?
Ushahidi mzuri kabisa. Yaani ushahidi mzuri kabisa.
Baba anasema akakuta cheti cha kuzaliwa. Na hata mama alivyoambiwa afuate mwanae naona hakubisha, na alivyomchukua akajua wapi pa kumpeleka. Moja kwa moja akampeleka kwa baba yake.
Sawa sawa. Ah, kwa dereva bajaji ndio hivyo. Alikuwa anataka mteremko.
Na uzuri ni kwamba baba yake mwenyewe alikuwa anaelewa, alikuwa hana wasiwasi, alikuwa anajua mwanae labda analelewa, hamna noma wala nini. Mradi mtoto anasoma, mambo anaenda vizuri, basi fresh. Mambo yenyewe yashakuwa magumu.
Ila maninja. Ila maninja sana yani.
Sana kwa kweli.
Ehe, kwa hiyo kukaa kuna burudani. Ngoja tusikie Kigoma cha Uruguay.
Shughuli bibi.
Cha Uruguay naomba tuingie tusombe watu wetu wa Keko tuondoke. Tunakwenda namna hiyo. Uwanja mmoja ngoma
Ma MC yao sasa.
MC sio wewe uge.
40.
Aka. Shughuli ya ushindi hiyo. Na birthday.
Mtoto kaenda kwa babake.
Mtoto kaenda kwa babake. Hicho Kiuruguay.
Stable isogei. DJ wangu naomba niletee timu ya Keko. Shoga yake wa kweli, shoga yake wa faida Mama G. Anatunza na Ishu Pambe, anaanza kufungua dimba. Alafu watu MC Grace naomba tujiandae, naomba utayari wenu. Leo kwetu leo.
Shughuli hiyo. Mtoto kaenda kwao.
Watu wanashindana mishono leo hapa.
Mpaka kushindana mishono. Mtoto kaenda kwao. Asante. Nimeielewa. Watu wa Keko hawa.
Wote si mama ana mashoga wengi, wengine Keko, wengine Magomeni, wengine Mwananyamala, mashoga wote wanakuja kumpongeza kidogo.
Ah, ndo hapo anasema naomba niletee watu wangu wa Keko sasa. Basi sawa, ishu pambe.
Ishu pambe.
Ishu pambe. Nimemuelewa kwa nini kafanya shughuli.
Umemuelewa eh?
Nimemuelewa.
Lakini toka jana sababu za kuitoa dau.
Basi
Toka jana unasema umemuelewa mama.
Sababu sijatoa sababu siko wazi jamani hapa. Wewe vipi unamsupport au unasemaje Gea? Maana unao kusingiziwa mtoto miaka yote, mumeo anatoka Marekani huko tena vya kurithi unaviangalia vile, alafu baadaye
Lakini sio kwa shangwe hili.
wanakuja kujua sio.
Shangwe limekuwa kubwa sana, lakini kwa sababu yule dada yeye anadai kwamba mama yake na huyo mtoto alikuwa akimrusha roho mara nyingi anavyodai yeye.
Alikuwa akimrusha roho, kulikuwa kuna sababu nyingine.
Yani anasema mtoto alikuwa anaishi naye, anamnunulia nguo, alikuwa anaishi naye kama mtoto wake, akiamini ni mtoto wa mumewe, lakini mama ndo alikuwa huwa anakera.
Yeah, hiyo sababu ya kupita tu. Urithi wa mali ndio ilikuwa la msingi.
We ila hiyo kubwa. Huyu hajui hizi kero hizi. Kubwa sana hiyo.
Hajui vishindo, na mke mwenzie vishindo vijui yote.
Hajui vishindo. Watu wana vishindo wewe.
Nyie wanaume huwa mnapuuzia, lakini wanawake wana vitu vingi.
Vishindo vinauma sana tena.
Kwa upande wenu inakuwa hiyo ilikuwa gari kubwa eh?
Vishindo vinaumiza wewe.
Anaweza kakiwa akionana, bibi wewe mwanangu naye urithi anao babu.
Habari ndio hiyo. Gea, asante bwana. Salimie Songea. Bado hujajua sehemu gani upo.
Nipo sehemu panaitwa, nimeuliza panaitwa Seed Farm.
Wapi?
Seed Farm, jina la kizungu hilo.
Ah, Seeds Farm eh?
Ah.